Kununua tiketi kwa niaba ya familia. Asante sana Man King, asante sana Mills by Mina kwa kufanikisha zoezi la ukataji tiketi linafanikiwa. GB64 we ni mdogo sana.
Nani?
Ni mdogo. Waendelee kunisapoti na kunipa followers. Wanavyonitajataja na kuniposti, wananipa engagement na nina uwezo wa kumlipia hela akaenda kuchekiwa afya ya akili. Naona ana msongo.
Yes, mtazamaji karibu sana. Mbele tupo na shabiki kindakindaki, shabiki mchambuzi Mchome Mapovu, shabiki ambaye amekuwa akizungumza ya ukweli. Nikwambie kwamba ni kuelekea Simba Day, Yanga Day. Anakwambia kwamba anazungumza ukweli. Inakuwaje basi?
Bana, tuko vizuri. Tunashukuru Allah tabaraka wa taala ametujalia pumzi na leo tumekutana tena.
Bwana, inaonekana kabisa leo umekuja kuwatembelea mabingwa wa nchi. Wewe ni shabiki ambao unazungumza mambo ya ukweli. Umeenjoy ndugu yangu.
Mi leo nimekuja kukata ticket kwa niaba ya mashabiki na wapenzi na wafuatiliaji na familia ya Mchome. Jamani, nina tiketi 100. This one.
Ndio?
Tiketi hii nitawapa watu ambao waloni follow, walomfollow Mills by Mina, walomfollow Man King.
100.
Jamani, ni challenge. Nimekuja kuchukua tiketi kwa niaba ya kufanya challenge kwa mashabiki walomfollow. Utajishindia tiketi ya kuingia uwanjani siku ya Mwananchi, yani ukamwona Aziz Ki, Maxi Pacome na Ani Chama kwa kumfollow tu Mills by Mina, Man King pamoja na Mchome Mapovu. Yes.
Lakini umeshuhudia kwamba sasa hivi Yanga wanasema sana katika mitandao ya kijamii, hususan katika swala zima la kitiketi. Na wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanasupport, lakini pia umezungumza kwa siku ya jana kupitia katika mitandao ya kijamii. Pengine una lipi la kusema kuhusu hili swala?
Mashabiki wa Yanga wamekuwa ni wazembe. Na sio kama uzembe basi ni wavivu wa kukata tiketi. Unajua Yanga ni timu ambayo imefanya makubwa sana barani Afrika na duniani kwa ujumla. This time ukienda Ujerumani ukimuulizia Young Africans anajulikana. Ukienda Saudi, ukienda Ahali, ukienda wapi Misri wanamjua. Ina maana ni klabu ambayo iliyojitafuta ikajipata, sio klabu ya kuifanyia masiara.
Ndio.
Mashabiki inabidi waachane na hii mifumo ya kizamani. Kununua tiketi sio hadi ufanyiwe hamasa. Kama klabu matokeo yako yanakuridhisha na yanakufurahisha, hauna haja ya kusubiria msemaji au kiongozi wa Yanga atoke kufanyia hamasa. Kwa sababu Yanga mimi naamini Tanzania ndio timu yenye mashabiki wengi. Inakuwaje kwenda uwanjani hadi uhamasishwe? Yanga mashabiki tu ya wilaya moja hii, Temeke, Ubungo au Kinondoni, wana uwezo wa kujaza 60,000, watu wadogo sana. Watu wadogo mno. Mzee wa upako anaujazaga ule uwanja mara mbili yani. Sasa Yanga klabu kubwa wanashindwa. Ni aibu kwa kweli mashabiki. Ifikie hatua wabadilike.
Lakini Manara leo amezungumza kusema kwamba siku yenyewe ya Yanga Day ndio itajieleza kwamba amejaza au hajajaza.
Yani uwezo wa Yanga kujaza uwanja na Yanga kujaza uwanja sio story tena. Ni klabu ambayo ishatoka hivyo. Lakini mashabiki kwa nini wanalegalega? Kwa nini shabiki usubiria hadi siku ya Yanga Day, siku ya Mwananchi Day ndio kakate tiketi? Mtandao ukisumbua, uone tayari ushakosa haki ya kuitazama timu yako. Kata tiketi mapema. Yanga level iliyofika ni ya kuuza tiketi siku moja bro. Kwa mafanikio na makombe walionayo, tukiwa wauze tiketi siku moja. Lakini Yanga mpaka leo.
Mchome, tuambie, wewe ni shabiki wa Simba, lakini leo hii tunavyozungumza umefika hapa klabuni, kwa maana kwamba umefika Jangwani. Moja kati ya story kubwa ambayo iko mtaani kwa sasa ni issue ya Simba nyinyi kumaliza tiketi, kwa maana mpaka sasa tunavyozungumza ni sold out, Yanga wakionekana ni wazembe, lakini tayari hapo hapo mashabiki wa Yanga nao wameibuka wanasema sio kweli kama ilivyotangazwa kwamba ni sold out, ticket bado zipo. Wewe ni shabiki wa Simba, tuambie.
Ile sold out ya Simba ina mambo mengi. Lakini mimi nikiangalia haraka haraka naona ile ni sold out ya N card. Unajua kuna sold out ya live na N card. N card wenyewe wanatoa ripoti kutoka tiketi zinavyonunuliwa. Hawajui aliyenunua tiketi ni nani, ana mpango gani, hawajui hilo swala. Lakini wenyewe wakiona tiketi fulani zimeisha wanakuambia sold out. Kwa hiyo uwezekano wa kusema tiketi hazijaisha, labda hazijaisha mikononi, lakini kule zimeisha. Umeelewa vizuri? Kule kwenye N card zimeisha, lakini mkononi bado.
Kati ya maswali yatakayoibuliwa sana leo ni kitendo cha wewe kuonekana makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani, ili hali wewe ni mwanachama na shabiki wa Simba. Majibu yako ni yapi?
Jamani, mpira sio uadui. Alafu sisi ni mashabiki wa karne ya 21. Shabiki wa karne ya 21 bwana, sio shabiki maandazi. Niwaweke wazi na niweke sawa. Utawala wa kina Mzee Magoma, utawala wa kina Mzee Mpili, huko unaondoka. This time tunakuja utawala wa vijana wa kidijitali. Sisi ni wasomi, tumeenda shule kupunguza ujinga. Mpira sio uadui. Mimi leo hii nimetumiwa hela na mashabiki wa Yanga ambao wako Marekani, niwakatie mashabiki ambao watakuwa hawana uwezo wa kwenda kukata tiketi, hawana pesa, niwape tiketi. Nisije kukata eti kisa mimi shabiki wa Simba. Huo ni unazi unazi. Hii ni pesa watu wametuma, tukakate tiketi mchome, wakatie mashabiki wa Yanga ambao hawana uwezo wa kwenda kulipia. Wamenitumia 500,000, nimekuja nimekata tiketi 100, ni kosa kwamba ukikata tiketi ya Yanga? Kwani wewe unataka kuniambia ile sold out ya Simba ni wana Simba watupu? Lazima wana Yanga wamo mule wanaenda kuangalia mpira. Nakwambia ile sold ya Simba sio wana Simba watupu, na hata Yanga wamo. Na hata Yanga akitangaza sold out, haitakuwa sold out ya Yanga tupu, lazima na mashabiki wa Simba. Mpira ushatoka huko, hizo zama wazijaribu kutuleta, sio zama hizi. Tushatoka huko. Mimi shabiki wa Yanga kwenda Msimbazi sio kosa, shabiki wa Simba kuja Jangwani sio kosa, ni mambo ya kizamani hayo.
Kwa hiyo unaelewesha hapo.
Mimi nawafundisha waache mambo ya kizamani. Mpira sio wadui, sio kwamba ukienda Msimbazi eti wewe unakuwa shabiki wa Simba, la hasha. Ukija Jangwani eti wewe lazima uwe shabiki wa Yanga, la hasha. Kuna watu mashabiki wa Simba wake zao ni mashabiki wa Yanga, wasije kuwakatia tiketi au wasikate tiketi za Yanga kwamba wataonekana wao ni Yanga. Ni mambo hayaeleweki. Na ndio maana Yanga hajaweka bango hapo nje kusema tiketi zinauzwa kwa mashabiki wa Simba, wala Simba katika vituo vya kuuza tiketi hawakuweka bango kwamba shabiki wa Yanga usije kununua tiketi. Ina maana mashabiki wa Yanga wana tiketi nao watakuwepo siku ya Simba Day, na ninavyojua wananchi watakula uzi wao na watakuwepo.
Bado niko na wewe hapa hapo kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba, lazima niendelee kukuuliza. Ahmed Ally anapewa sifa kubwa sana kwa baada ya kujaza uwanja kama tulivyotangaziwa kwamba ni sold out, lakini hapo hapo mashabiki wa Yanga wamerudi nao wanasema mbona Haji Manara aliwahi kufanya hivyo akiwa ndani ya klabu ya Simba?
Nisikilize, kujaza uwanja sio sifa ya msemaji, ni mapenzi ya mashabiki. Msemaji hamnunulii mshabiki hata mmoja tiketi. Ule uwanja ule umejaa, sio kwa maneno ya Ahmed Ally, ni mashabiki wa Simba na mapenzi yao na timu yao.
Yaani hapo msemaji hahusiki.
Sasa msemaji wewe unamkatia nani tiketi? Amemnunulia mtu tiketi? Sisi mashabiki hatuna haja ya kuhamasishwa. Kama wewe ni shabiki wa Simba, unaenda kuiangalia timu yako inafanya vizuri. Kama wewe shabiki wa Yanga, unaenda kuangalia, unaenda kufuata labda Ahmed Ally, sawa, kajaza uwanja, anacheza. Hivi kuna mtu ambaye hamjui Ahmed Ally jamani? Sisi tunaenda, mashabiki wamekata tiketi kwenda kuiangalia timu yao. Hapo umenielewa ndugu yangu?
Tuambie kwa nini imekuwa ni rahisi sana kwenu nyinyi wana Simba kumaliza tiketi kama tulivyotangaziwa kwamba mpaka sasa tiketi ni sold out. Kwa nini imekuwa ni
Mashabiki wa Simba nishakwambia wengi ni jobless. Kwenda uwanjani ndo mtoko wetu. Kwani nini? Kwani ni siri? Ule ni mtoko. Alafu hii sold out na kujaza uwanja kuna vitu vingi. Umeelewa? Yaani kuna uwezekano zile hamasa ukienda unamenyiwa tiketi 20. Una wanao 10 ni nao wape, una wanao 5 wape. Ndio hivyo. Kwa hiyo sold out wala sio kitu cha kutambia. Uwanja utajaa. Sold out ni kitu cha kawaida. Kujaza uwanja na sold out ni vitu viwili tofauti.
Kwa kuna tofauti kati ya kumaliza tiketi na mashabiki kuingia uwanjani kujaa.
Ukiangalia Simba tunasema tumeingiza hela nyingi. Ni hela nyingi kwenye end card, lakini ukiangalia uwanjani sio hivyo. Mahudhurio ya uwanjani ya mashabiki ni ya kawaida. Yaani unaweza kushangaa sold out, lakini ukienda uwanjani uwanja usijae.
Mchome, tutoke hapo kwa swala la tiketi. Umesikia kuhusu juu ya ndugu yako GB?
GB nimemsikia na leo ni siku ya kumjibu. GB nimwambie tu kitu kimoja.
Mjibu.
GB 64 wewe ni mdogo sana.
Nani?
Ni mdogo.
Mdogo kwako.
Yaani kwenye kila kitu namzidi. Kila kitu. Unataka niongee?
Tuambie.
Na nina uwezo wa kumlipia hela akaenda kuchekiwa afya ya akili. Naona ana msongo. Umeelewa?
Kwa GB akili hana.
Akili anazo, lakini kuna, unajua mtu anaweza ni mgonjwa hujijui. Na kuna madaktari special kwa hiyo kazi. Waende wakampime afya ya akili.
Mimi naweza kutoa mapendekezo kwa sababu yule ni mtu ambaye ashafungiwa kufanya shughuli za Simba. Simba wamemweka hadi ndani kwa sababu ya kutishia amani. Anatoka kule anakuja kunitishia na mimi na waandishi, anawanyima haki waandishi haki ya msingi. Kwa hiyo GB ana uwezo wa kuwapa viewers ninazowapa mimi. Yaani yeye interview zake ana interview ambao washaeneza laki kupostiwa.